Pride.
Naomba nianze kwanza kwa kuwapa pole sana. Nawapa pole kwa sababu najua changamoto mlizopitia. Najua mlipoanzia, najua na mlipo sasa. Lakini nimesikiliza mimi kwa leo nimeokota mambo sita. Kwa sababu tukazungumza hapa, lakini mwisho wa siku lazima tuwe na maazimio, tunaondoka na nini? Hata kama mwakilishi anachukua basi tujue amechukua nini. Mimi nitasema niliyoyapata, mtaniambia kama kuna ambacho nimesahau. La kwanza, tunakubaliana kwamba kuna changamoto ya mkataba. Tunataka mkataba utakaowekwa uwe ni mkataba ambao unatambua jitihada zetu na uwekezaji wetu kwenye eneo hili. Na kazi ambayo unajua halmashauri wana vyanzo vingi vya mapato, lakini hiki ni chanzo cha kipekee. Ni chanzo ambacho hawamiliki peke yao. Wao wana ardhi, nyinyi mna majengo. Kwa hiyo wakitaka kufanya chochote lazima nyinyi wabia wawili mkae mkubaliane mnafanya nini kwenye eneo hili. Kwa hiyo hakuna mtu aliyekataa hapa kusaini mkataba. Hapa bado hatujafikia ajenda ya kuwa na mkataba unaokubalika na pande zote mbili. Hiyo ndio hoja tuliokuwa nayo. Lakini ukipatikana mkataba ambao wajenzi wanaukubali, mwenye ardhi anaukubali, hakuna ambaye atakataa kusaini. Na ndio maana mkataba wa mwaka 2017 ulisainiwa au kusainiwa? Sasa ukiona huo hujasainiwa na watu ni wale wale, lazima ujiulize kuna kipengele gani kina changamoto, na lazima watu wakae chini wazungumze, wakubaliane ili tutoke hapa tulipo twende sehemu nyingine. Kwa hiyo shida ya kwanza niliyoiona hapa ni changamoto ya mkataba uliopo haujakaa sawa sawa. Sio kama nimeelewa vizuri changamoto hiyo. Changamoto ya pili ni ya kodi. Na kodi, kama nimesikiliza vizuri hapa, kuna mawazo ya 350,000, kuna ya 250,000, kuna ya 200,000 na kuna ya 150,000. Inaonekana kama 200,000 haina shida. Inaonekana bado kuna wengine wanataka 150,000. Inaonekana bado kuna wengine wabia wetu wanataka pengine 250,000. Kwa hiyo na hapa pia bado kuna jambo la kukaa kuzungumza ili tujue tunatokaje hapa, tuachane na changamoto hizi za kila siku. La tatu ambalo nimelipata mimi ni kwenye madeni. Hakuna ambaye hayuko tayari kulipa madeni. Na ndio maana hapa mnasema mmeomba control number mmenyimwa. Lakini nataka niwaambie, unalipaje madeni wakati hauna mkataba? Unajua leo mkishapata mkataba wenu mkakubaliana, na haya mengine ni utekelezaji tu. Kwa sababu watu wana wasiwasi, unaweza ukaingizwa kwenye mtego wa kulipa, alafu siku unamaliza ndio wenye nia ovu wanachukua nafasi yao. Mmesema wenyewe kwamba mnahitaji kupewa mwaka mmoja. Sasa kama mwaka mmoja unakubalika au kuna majadiliano, hiyo ni kitu kingine, lakini hiyo ni ishara kwamba hamna tatizo na kulipa. Kwa hiyo ametuhakikishia kwamba mpango wa kubomoa kwa sasa haupo, na ikitokea kama kuna hayo mawazo hayatafanyika mpaka wakae na wawekezaji wakubaliane kabisa. Hapana, nyinyi ni wawekezaji. Stani ndogo wewe. Hata mtu akikukataa, ushahidi kwamba umewekeza si upo? Atakuwa anajifurahisha tu. Lakini la pili ambayo tulikubaliana, baada ya kikao chetu hiki nitachukua uongozi wenu kwa ratiba yao, tukakae mimi, wao na hao watekelezaji wa jambo hili, ili tukapitie hoja zote hizi, ya kwanza mpaka ya mwisho, kama kuna mkataba, kwa sababu nyinyi hamkatai kusaini mkataba, mnachokataa nyinyi kuna vipengele ambavyo ni vigumu.
Wewe unaambiwa usaini mkataba kila mwaka itaongezeka asilimia 25, wewe ushawahi kuona? Kwa sababu kama ni 200,000 kwa mfano, asilimia 25 nazungumzia 50,000. Yaani kila mwaka uongeze 50,000. Alafu umejenga mwenyewe. Kwa hiyo kwenye ile mkataba tumesema pia tutakapokutana na viongozi wenu, kama kuna ambao hawaamini viongozi, tutawapa nafasi pia wachache waungane nao ili tuende tukafanye nini? Tukaongee kwa pamoja.
Kwa heshima kuu kuilete mbele yako Mheshimiwa. Risala ya uwekezaji eneo la stendi ndogo kwa mbunge wetu Mheshimiwa Mrisho Gambo leo tarehe 20 mwezi wa 12 2023. Kwanza kabisa tunakushukuru sana mbunge wetu kwa kuweza kuja kusikiliza kero zetu sisi wafanyabiashara wawekezaji wajenzi wa maduka ya eneo hili la stendi ndogo. Changamoto yetu kuu ni kuhusu mkataba tunaolazimishwa kusaini na halmashauri ya jiji la Arusha ambayo si shirikishi kwa pande zote mbili. Hiyo ndio changamoto yetu kubwa. Tunaomba basi kuwasilisha yafuatayo. Mnamo tarehe 15 mwezi wa 6 mwaka huu tuliletewa barua na jiji la Arusha ikituomba tuhudhurie kikao kule jiji ili kujadili mambo yanayotuhusu, na tulienda kwenye kikao kile, na katika kile kikao kiliratibiwa na waandishi wa kile kikao ya pande mbili, yaani watu kutoka upande wetu wa wawekezaji na upande kutoka jiji, na minutes ziliandikwa kwa pamoja na zikasainiwa kwa pamoja, na tukawaachia jiji waweze kuzitayarisha na watuletee. Lakini cha kusikitisha, mpaka leo tukidai zile minutes hawataki kutupa. Katika makubaliano tuliofanya katika kile kikao yalikuwa na makubaliano mawili makuu. Ya kwanza, wawakilishi waliokuwepo katika kile kikao upande wa jiji, baada ya kutoa maelezo ya hasa sehemu ya kodi, waliokuwa wanapendekeza mabadiliko ya kodi itoke katika kiwango tulichonacho sasa hivi cha shilingi 200,000 kwa mwezi kiwe shilingi 350,000, na sisi tukawa tumetoa mapendekezo yetu ambayo yalikuwa yanasema ni shilingi 100,000, lakini baadaye tukakubaliana tufanye 200,000, lakini wakasema kwamba watachukua yale mapendekezo watayapeleka kwa wakubwa wao, alafu watatuletea mrejesho. Mpaka tunapoongea sasa hivi hakuna mrejesho. Makubaliano ya pili yalikuwa ni kwamba jiji la Arusha lingelete rasimu ya mkataba wa uwekezaji ambao wangetuletea tuujadili kwa pamoja, na baada ya kuuridhia ndio tuingie nao kwa pande mbili zilizokubaliana. Kwa masikitiko, mpaka sasa hivi hilo jambo halijafanyika. Basi ikafikia wakati huo wakaanza kupitisha mikataba. Wakaanza kupitisha mikataba yao ambao walianza kulazimisha watu wayasaini. Mikataba hiyo tukaikataa. Kadhalika tulipoona kwamba kunaendelea kuwepo mvutano, kwa sababu wakati huo hatukuona kwamba kuna marejesho tuliyokubaliana ya hiyo tarehe ya kikao cha tarehe 15 mwezi wa 6, tukaamua kuwaandikia barua kwa sababu pia walikuwa wamesitisha malipo, walikuwa hawatoi tena control number. Hivyo tarehe 25 mwezi wa 8 tukawaandikia barua ya kuwakumbusha kwamba watupe control number ili tuendelee kulipa kodi, kwa sababu walichokuwa wanafanya ni kulete usumbufu ambao ungeweza kutokea huko mbeleni wa malimbikizo ya madeni. Tena Kwa masikitiko makubwa, mpaka tunapoongea leo haijafanyiwa kazi wala hatujapewa control number za kuendelea kulipa. Kwa hiyo ni mwezi wa 6 sasa unafika, hatujalipa pango. Alafu wao wanahesabu kwamba, nikamsikia mheshimiwa mkurugenzi akiongea mahali, sijui kama ni rasmi au sijui kama ni yeye, maana yake nilimuona tu kwenye YouTube akisema tunadaiwa na tumegoma kulipa. Lakini ukweli ni kwamba wao ndio wameacha kutoa control number za kulipa. Malipo yote ya serikali kama una control number huwezi kuyalipa. Basi baada ya mvutano huo wa control haitokei na mkataba wanataka kulazimishia, tarehe 20 Septemba halmashauri ya jiji wakatuletea barua wameambatanisha na mkataba huo ambao wanaulazimisha mpaka leo ili tusaini. Mkataba ambao sio rafiki, mkataba ambao hatujajadiliana. Walipotuletea hiyo tarehe 20 Septemba, na sisi tukakaa kikao chetu tukawajibu kwa barua yetu tarehe 22 Septemba 2023 kukataa mkataba huo kwa sababu kuu mbili. Kwanza, wanatuita wapangaji katika maduka tuliyoyajenga wenyewe, na mbili, vipengele vingi vinakeuka ule mkataba wa awali ambao tulikuwa nao wa 2017. Kwa hiyo tukawaandikia rasmi, tukawapelekea. Pia tukawapelekea pendekezo ya mkataba, rasimu ya mkataba ambao tungeutaka uwe na mkataba huo, ili wauangalie na wao waturudie, ili tuweze tukaujadili na kufikisha hitimisho. Lakini kwa masikitiko pia hawajajibu wala hawajafanya lolote. Wakaenda mbele zaidi. Mkurugenzi, mtakumbuka mwezi huu, nadhani ilikuwa sio mwezi huu, mwisho wa mwezi wa 11, akapita huku na kikosi, akakiita ni kikosi kazi. Ameandamana na maofisa wake wa jiji, ameandamana na askari polisi, ameandamana na mgambo, ameandamana na waandishi wa habari. Wanapita duka baada ya duka kulazimisha utiaji saini wa mikataba hiyo. Wala ajali aliyemkuta ni nani, anamwambia wewe saini hapa. Kama ni mpangaji aliyoko aliwekwa na mwekezaji, anamwambia hili duka tutakupa wewe. Kwa hiyo anatengeneza mgogoro ambao unataka kurudi kule tulikotoka kwa 2015 16. Pia tarehe 3 hiyo hiyo mwezi wa Disemba 2023, viongozi wengine hapa tukaitwa polisi kwa tuhuma kwamba tunazuia watu kusaini mikataba. Nilikwenda mimi, nilienda Loken, alienda Dominic, tukaandika maandiko, wakatuambia watatuita, mpaka leo wamenyamaza. Kwa hiyo ndugu wawekezaji wenzangu, mambo yetu makubwa ndio hayo.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.